Nimegundua watu wengi wanapitia wakati mgumu sana kutokana na sababu ya wazazi. Yaani watu wakipendana wakiachana tu, mateso yote yanaangukia kwa watoto.
Nini hasa kilikusukuma mpaka kufanya kazi kama hiyo?
Niliona wasanii wengi wanaachana, wanaoteseka ni watoto. Familia nyingi zinaachana, wanaoteseka ni watoto. Mabinti wanapewa mimba mitaani, wanaume wanakataa mimba, wanaoteseka ni watoto, sio wazazi.
Ni wasanii gani ambao hasa umewashirikisha humu ndani?
Nimemshirikisha Stanley Msungu, Mzee Jengua na Grace Mapunda.
Ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo mpaka wakati unawahitaji wewe kufanya kazi nao?
Dharura zilikuwa nyingi sana. Na hata pia kwenye uzinduzi umeona kama hivi hawajafika.
Unadhani sababu ni nini?
Wasanii wanajisikia sana, yani kwamba mtu unaweza kufanya naye kazi, inafikia hatua unamwambia kwamba nataka nizindue kazi yangu. Aji anakuwa anakuletea sababu zingine tena anataka umlipe wakati kazi haishafanya.
Au ni kwamba kuwalipa vizuri?
Niliwalipa vizuri kabisa na tulikubaliana, nikawapa pesa yao, tukashuti tukamaliza. Muda uliofika wa uzinduzi niliwaambia wakakubali, lakini ilipofikia wakati wa uzinduzi ndo kama gisi unavyoona hapa.
Na akatokea. Kwa sasa soko la filamu linaonekana limeyumba. Wewe ni kitu gani ambacho kimekupa uthubutu wa kuweza kufanya kazi katika kipindi hichi kigumu cha ambapo soko la filamu limeyumba?
Nimependa sana swali lako. Nimependa kufanya movie kwa sababu najua naweza. Alafu soko limeshuka, nahitaji kulipandisha mimi. Kwa sababu nilikuwa nimeona mastaa wengi stories zilikuwa zimeisha. Kwa sababu watu wengi ukiangalia hata wewe mwenyewe unaona pia watoto ni wengi wanaoteseka. Mtoto wa Tina Bebeto, Diamond kamwacha, Wazari yuko nao kule. Ukizungumzia tena Irene Uwoya analea mtoto wake mwenyewe, kila mtu anateseka hili hivyo. Sio, umeelewa? Wanaopata shida ni watoto ambao wanahitaji malezi ya baba na mama.
Okay, wasanii wengi sasa hivi ama vikundi vingi sana sasa hivi vimekimbilia kwenye tamthilia. Umeona? Hasa wale walikuwa wakifanya zamani wameacha kufanya movie, sasa hivi wanarudi kwenye tamthilia. Unadhani tamthilia inalipa kuliko filamu?
Sidhani, kwa sababu sijai kufanya tamthilia. Mimi nafanya movie na naona inanilipa kwa sababu nishafanya movie ya kwanza inaitwa Mtihani Wangu. Ilifanya vizuri sokoni na ndio maana nikaingiza Mtihani Wangu, nikaingiza Hangaiko la Mtoto.
Hiyo ulisambaza mwenyewe?
Hapana, ile pale niliuza, hii hapa ndo nasambaza mwenyewe.
Ni changamoto zipi ambazo umezipitia kwenye kuiandaa hii kazi mpaka kufikia hapa ilipofika?
Siwezi kusema changamoto kwa sababu nilijipanga, sikupata changamoto zozote kwa sababu wasanii niliwalipa walikuja wakafanya wakamaliza hivyo.
Ni msanii yupi kati yao ulioshirikisha mastaa? Umenitajia Mzee Jengua, Stanley Msungu na nani mwingine, Grace Mapunda, sio?
Yes.
Ni yupi ambaye alikuwa anakusumbua sana location?
Mama Grace.
Kwa nini?
Mama yule anajikubali sana, yani anajikuta sana yani. Ule mama kidogo alinisumbua kutokana na sisi unajua ndo tunaanza. Mambo anakuwa kidogo sio sawa.
Labda uambie tu mashabiki wako kazi itapatikana wapi na ni vipi wanaweza kuipata kazi yako.
Labda tu niwaambie mashabiki zangu, kazi hii itatoka Jumatatu, itakuwepo Kariakoo. Kwa wale mikoani pia watapata kuanzia hiyo Jumatatu. Ni kazi mzuri sana inaitwa Hangaiko la Mtoto ambayo nimeshirikisha Grace Mapunda, Mzee Jengua na Stanley Msungu. Imefanya vizuri kabisa. Mimi mwenyewe humo niko ndani, nimefanya vizuri sana sana sana. Kwa sababu napenda tuokoe watoto. Tusifanyi kwamba mapenzi yetu yanapoisha tunaachana na tunaacha kuhudumia wale watoto. Wale watoto hawajasababisha sisi tuachane. Kama tumeachana tuachane sisi, lakini watoto tuendelee kuwatunza. Ndio lengo mimi kuandika story yangu inaitwa Hangaiko la Mtoto.
Okay. Mfumo wa usambazaji umekuwa ni ule ule wa kutumia Siako pale. Pengine hujawaza kuingia kwenye kidijitali ili mashabiki wako pengine ambao wako nje ya nchi waweze kununua au kutazama online.
Hapana, mimi nimetaka kila mtu aangalie kwa sababu maskini ni wengi sana. Hawana simu za smartphone. Wanateseka sana kuangalia huko kwa online. Kwa hiyo nikaona tu niingizie mzigo sokoni na ndio watu ambao wananunua kazi ni wengi sana ambao hawana hizo simu za smartphone. Ndio maana nikaona niingize sokoni.
Okay. Ukitaja Bongo Movie tumezoea kuyaona majina yale yale kila siku. Yaani Bongo Movie ni wale wale tu, majina yale yale. Hawa wasanii kama nyie ambao pengine ni wachanga kidogo au mpo katikati, hampati nafasi ya kupata exposure kubwa kama wale wengine. Unadhani nyie mnakwama wapi? Tunaona kwenye Bongo Flava wasanii wanakuwa kila siku, lakini nyie kwenye filamu wanabaki wale wale tu, akina Wema, Anty Ezekiel, akina nani, hawakui sana. Ni kwa nini pengine?
Wale nahisi kidogo juhudi zao ama utendaji wao wa kazi unakuwa ni mdogo. Mimi labda tu niwaahidi tu mashabiki zangu, naitwa Asia Sudi, nakuja. Nakuja kusimamisha Bongo Movie upya kabisa. Hakuna cha anti, hakuna cha Wema, hakuna cha Irene Uwoya. Asia Sudi nakuja, natokea Kigoma.
Kwa majina anaitwa Eliasa Kasimu Mtalawanje, diwani wa kata ya Kijichi. Kimsingi kabisa leo tumekuja kwa sapoti vijana wenzetu ambao wanatokea kwenye kata ya Kijichi. Kwanza nawapongeza kwa sababu wanatokea kwenye kata yangu na wanatokea katika mtaa wa Mgeni Nani, na wamezindua leo, tumezindua movie yao rasmi ambayo inatambulika kwa jina la Hangaiko la Mtoto. Na kimsingi vijana hao wamefanya vitu vikubwa sana. Tofauti na movie hii, kuna movie nyingi ambazo wamezifanya nyuma. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania, niwaombe wanakijichi wenzangu, niwaombe wananchi wote kwa ujumla kwa support vijana wenzetu, kwa sababu tunafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatuhimiza katika kufanya kazi, na katika kazi kuna nyanja mbalimbali, kuna nyanja za sanaa, kuna wengine wanaofanya kazi maofisini, kuna wengine wanaocheza mpira, lakini tumeona vijana wetu hawa wamejitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba wao wanatafuta riziki yao, lakini wanawaburudisha wananchi wa Tanzania au wa Tanzania kwa ujumla kwa kufanya movie, na kwa bahati nzuri kipaumbele kikubwa wanatokea Kijichi. Kwa hiyo na mimi nikiwa kama diwani wa Kijichi, lakini pia nikiwa kama kijana mwenzao, nimekuja kuwaunga mkono, na niwaombe wana Kijichi, kuanzia kesho hii movie itakuwa madukani na kila nyumba ya mwanakijichi mwenye TV na mwenye deki ambaye atakuwa anaangalia movie, basi angalia hii movie ili tuwasupport vijana wenzetu na wao kwa namna moja au nyingine, ili waweze kujikwamua kiuchumi. Mimi nikiwa kama diwani nimejaribu kwa namna moja au nyingine kuinua vipaji vya vijana kama hawa wanaofanya movie, lakini pia ambao wanafanya labda music. Tunajaribu kuwatafutia labda masponsa mbalimbali, tunajaribu kuwatafutia base ya kwenda labda kwenye vyombo vya habari kama nyinyi leo mlivyokuja hapa, ili waweze kutangazwa, kwa sababu na wao sana wanatarajia sana kupata kutangazwa ili watambulike. Kwa hiyo kimsingi tuna mambo mengi, na hivi karibuni natarajia kuanzisha kitu kikubwa sana ambacho tumeshakizindua kinaitwa Kijichi Youth Center. Kijichi Youth Center itakuwa ni sehemu pekee ambayo wananchi wa kata ya Kijichi hasa vijana tunatambua vipaji vyao na kuviendeleza. Ndio maana tunasema Kijichi Youth Center, center ya vijana ambao wacheza movie, watu wa mpira na sanaa mbalimbali, sarakasi, tutakuwa tunawatambua. Na vijana hawa nimewaahidi vijana nitawachukua miongoni mwao baadhi ya vijana wataenda kujifunza nchini China mwezi huu wa 8 unaokuja. Kwa hiyo wataenda bure kabisa katika miongoni mwa vijana hawa, na nimependezwa sana na vijana hawa. Kwa hiyo nitachukua vijana wawili nitawapeleka China na wao wakajifunze tasnia hii ya movie, na watakuwa na vijana wengine, maana takriban na vijana 21 pamoja na kina mama tutawapeleka nchini China kuhakikisha na wao wanaenda kujifunza. Watu wa movie watajifunza mambo ya movie, watu wa sanaa za sarakasi watajifunza mambo ya sarakasi, watu wa sanaa mbalimbali watakuwa wanajifunza. Kwa hiyo kimsingi tunahakikisha vijana wetu wa kata ya Kijichi tunawainua. Mimi siwezi kuwa diwani kijana alafu nisiwainue vijana wenzangu, itakuwa haiwezekani kabisa kitu kama hicho, itakuwa ni dhambi, kwa sababu wao wameniamini na mimi naendelea kuhakikisha kwamba wananchi wa kata ya Kijichi wapo mikono salama.